Jambo na karibu. Jumuiya ya mazingira ya Kabete inayojulikana kama Kabete Mazingira Watch imechukua hatua muhimu kuelekea usajili rasmi kama CBO. Haya yalidhihirika katika kikao kilichofanyika katika ofisi za kaunti ndogo ya Kabete ambapo wanachama walikutana kuandaa na kujadili katiba yao rasmi. Mjumuiko huo ulihudhuriwa na wanachama mbalimbali ya jumuiya hiyo na ulitawaliwa na mijadala yenye msisimuko chanya, huku kila mshiriki akitoa maoni na mapendekezo kuhusu vifungu vya katiba.
Article 1. Kabete Mazingira Watch is a non-profit making and non-political community-based organization conceived on humanitarian principles to work with local communities and other partners on a participatory basis for a clean environment and sustainable development to improve the community.
We are okay on that paragraph. Na nyinyi watu yangu, eh? Ndio nataka msikie kabisa.
The Kabete Mazingira Watch, but we also came with two extra names, that is Volunteers Kabete Mazingira Watch and Kabete Mazingira Volunteers.
Good morning.
In environmental advocacy and in empowering our community as Kabete Mazingira Watch. Mission: to increase the level of community awareness on facts on advocacy and empowerment on all Kabete wards through collaboration with the Ministry of Environment, county government and national government so as to achieve the Millennium Development Goals. Goal and objectives. Goal: to empower the community and advocate for a clean environment so that they can actively participate in community development without bias or neglect. Objectives: to bring local people together to participate in cleanups and matters related to environment and to improve community life. To promote activities which benefit the wider community, residents and visitors. To inspire, engage and empower local people to create a cleaner place for living by seeking to address local concerns with relevant local solutions. The purpose of the group are to be focused in Kabete sub-county. Strategies. In order to attain the above goals and objectives, Kabete Mazingira Watch shall adopt the following strategies. Network and collaborate with the government, national and international organizations, other community-based organizations, and other relevant stakeholders to foster environment development programs. Borrow, appeal for, and secure monetary and material obligations, aids and grants of all kinds. Draw, accept, endorse, and negotiate bills of exchange, check, bank drafts, and other legal negotiable instruments for running and sustaining the activities of the organization. Writing proposals and participating in activities that will help in formulation of policies. Collaborate with governments and other organizations to avail environmental education, training, campaigns, and other opportunities to targeted groups. Membership. A member shall be categorized as follows. A full member, they shall have full rights to vote and contest for any post in the organization. Full members are eligible for election to the executive committee. Must be available and above 18 years. Must acknowledge that this is a voluntary group. A full member is an individual who is actively concerned with and passionate about environmental matters. Elections. Elections will be held after every 1 year during the annual general meeting. Office bearers can be re-elected as long as he or she is performing his or her duties well. The office shall be declared vacant in 14 days before the election date, and the chairperson shall be in charge. Members will choose an election committee of at most 3, who will act as the electoral commission during the election day. All methods of election shall be considered and one method be chosen as proposed by members. Handing over shall be done 7 days after the election, while the outgoing officials shall bring along all office apartment items. Article 9.
Structure, Kabete Mazingira Watch. The organization shall be structured in the following order. Executive Committee, Ad hoc Committee. Executive Committee. The Executive Committee shall be the principal management organ and shall comprise of the chairperson, the vice chairperson, the treasurer, the secretary, the vice secretary, five nominated non-executive members. Executive Committee duties. The Executive Committee shall be the coordinating organ of the organization responsible for all matters regarding policies and daily running of the organization and shall authorize all expenditure of the organization. Implement the minutes passed by the general meeting.
Maureen, I think mpaka hapo tuko sawa, si ndio? Those are duties, si ndio? What you have to focus on your objectives na what the group is for, si ndio? Up to there imeandikwa, yes, niliisoma, nilikuwa nataka tutakuja ku air our views tukiwa sisi wote hapa. Tukiangalia katikati yetu kuna vijana, katikati yetu kuna vijana, na sisi vijana, sisi ndo viongozi wa kesho, si ndio?
True.
Sisi ndo viongozi wa kesho, but nikiangalia kwa hii constitution hakuna mahali nimesikia imetaja youth. Hakuna mahali imetaja youth. Kwa pamoja walikubaliana kuhusu msingi wa uendeshaji wa CBO hiyo, ikiwa ni pamoja na majukumu ya viongozi, kanuni za kifedha na mikakati ya kuhifadhi mazingira katika eneo la Kabete. What you are looking for is a long-term goal.
Yeah, agreed.
A long-term goal.
Agreed.
By a long-term goal ni kitu yenye ile venye kila siku nikitokea hapa, you see, every day nikikuja for these meetings, niko very sure at the end of it all kuna something nita benefit from it. Cause ukiangalia miaka yangu sahii ni miaka ya kukimbizana na hizi kazi, za kukimbizana na hizi kazi, na siwezi kuwa niko mahali and I don't feel kama kuna any impact on my side.
Point ya kwanza inasema bring youths near the government for opportunities. Sisi kama youths tuletwe karibu na at least na government, ndio kama kuna opportunities tukue tuna at least tunapata hizo opportunities, eh?
Tunaweza kuiweka any opportunity, any arising opportunity the youth be considered.
Yes.
Hiyo ni sawa.
Ya pili.
Ya pili inasema giving hope to the youths that when opportunities show they will come and win them. So I think inamaanisha nyinyi sasa, nyinyi wakubwa mnafaa kutu guide if there is any opportunity, at least ni venye tu umesema hiyo ya kwanza. So ni nyinyi mtu guide kama kuna opportunities zenye zimepatikana, at least mnatu consider.
Ya tatu.
Drug free youths for a better future.
Ni sawa, ni sawa.
Aya, ya nne ni volunteer while keeping an eye on jobs like marketplaces where youths can have spaces. Unaona sasa kama venye hizi masoko zinajengwa mpya, kama venye mke alikuwa amesema, soko zinajengwa zinaongezewa juu ukiangalia kama kwa soko nyingi ni wamama na watu, yani ni watu wazee wanakuanga kwa soko wengi, but naona pia sisi tunaweza kuwa tukiweza pata opportunities, pia sisi tunaweza ingia kwa hizo soko tupate place na tunaweza fanya kitu.
Ya tatu, kuna ya tatu.
Ya tano, sorting site in Kiambu for opportunities to the youth. Hiyo ni yenye Dan amesema ya kama kuna tukiweza kuwa na maybe sorting sites, kama garbage collections, kuna vitu mingi, rasilimali mingi zinakuwa kwa hizo nini zote. So tunaweza kuwa na a sorting site, tunaweza kuwa at least tunapata kitu kutoka kwa hizo garbage.
There's something I would like you to differentiate. A proposal and a constitution. A proposal and a constitution. These are guiding rules for this group. Lakini sasa Ni kama tusiende maneno ya kuomba kitu. Eh?
Yes, nasema ya kwamba I think pale kwa wana youth ni pale tutaongezea kwa activity ili to back up wana youth.
Kubaka.
Yes, to back up wale hapo kwa sababu ya mixed up. Tunaona na tunahitaji wana youth sana. So ni hapo tutaongezea kwa sababu hatukuwa
Objectives.
tume include
Yeah.
Objective.
pale, si ndio? Kwa objectives, yeah.
Objectives, yeah. Yeah.
Sasa hiyo ni moja. Hiyo ni kipengele moja rahisi sana ile tunaongelea hapa. Juu ni kukubali tu tutakuwa nyuma ya youth kuwatetea ndio wapate opportunity.
Yeah.
Unasema kwa opportunity?
Opportunities, yeah.
Sawa.
Yeah.
Tukikuwa hapo tuko na youth. Na youth wanataka kujua, tuliona nafasi fulani. Mnasema aje kuhusu vile tutaenda aidha kwa waziri, tutaenda wote pamoja juu tumekubaliana mtakuwa mnatutetea. Kwa hiyo nyinyi mkiwa mtasema tunaonelea ikiwezekana.
Sasa hapo ndo tutaandika proposal.
Yeah, because in as much as tuna volunteer kama group, hatutaishi kuvolunteer.
Unaona?
So lazima tukuje na strategic plan yenye itatutengenezea njia, na nyinyi ndio mnaweza tusaidia, yenye itatutengenezea njia za kujua venye tutapata kazi na venye tutapata opportunities mpya zenye zitatusaidia.
Sasa hiyo nafasi ni kuandikwa, ingeandikwa ndio tujue tutaiingiza wapi.
Hapo.
Hebu sasa tuende polepole tuiandike sasa. Tumekubaliana ni kuandika. Maureen, have you written anything?
Nimeandika hiyo the first point amesema any arising opportunities, the youth within the group will be considered.
Umeiandika hiyo?
Nauliza naweza niweke kwa strategies ama niweke kwa objective.
Okay. Here I think itafall kwa strategy because once tukisema tunaongelelea the youth in the group, unajua tukisema the youth tunasema kwa ujumla. It's a community based.
Yeah.
Umeona?
Mm-hmm.
Kikao kilihitimishwa kwa mafanikio na wanachama walitoka wakiwa na matumaini makubwa ya kusajili CBO yao, hatua iliyowapa uwezo wa kushirikiana na mashirika mengine ya maendeleo, serikali na wadau wa mazingira. Kulingana na methali ya Kiswahili, penye nia pana njia. Juhudi hizi ni ishara kuwa jamii ya Kabete imeamua kuchukua usukani wa kulinda mazingira yao kwa mikono yao wao wenyewe. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Hiyo Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu.